Juzi kwenye mitandao ya kijamii ili trend story ambayo inamhusisha Mfalme Zumaridi ambaye amekamatwa na polisi huko jijini Mwanza. Leo kwenye line tupo na mwenyekiti wa kamati ya kitaifa maadili, amani na haki za kibinadamu kwa jamii ya viongozi wa dini, namzungumzia Askofu William Mwamulanga. Yuko hapa anazungumzia zaidi tukio hili la Mfalme Zumaridi kukamatwa. Kwa kawaida mfalme anakuwa na jinsia ya kiume, ila huyu Zumaridi yeye jinsia wa kike, haitakiwa aitwe malkia, lakini anajiita mfalme. Huyu hapa Askofu William Mwamulanga anazungumzia zaidi tukio hilo la Mfalme Zumaridi kukamatwa pamoja na matukio yake ambayo yanasemekana.
Watu wengi tunawasikiliza, tumesikia habari sana za huyo mwanamke wa Mwanza, na sisi bila shaka tulishakuwa tumetoa habari hizo siku nyingi kwamba huyu mtu hiyo sio kwanza sio imani ya kimungu. Hiyo yule mwanamama sio imani ya kimungu. Mwanadamu anayesujudiwa moja kwa moja, hiyo ni shetani moja kwa moja. Kwa hiyo na ukiangalia move yake anavyokwenda, Mungu aliyejipaka marangi anajipodoa kweli kweli, anafanya anafundisha watu kumlinda, anafundisha watu wamlinde, wapige wale wanaozuia. Tumesikia hata jinsi polisi walivyokwenda, wale wafuasi walivyokuwa na mlinda na kutaka kuwaumiza wale polisi. Kwa hiyo utaona kuna tofauti kubwa. Lakini nini, haya maroho machafu yapo miaka mingi duniani. Zamani hapo kule Uganda mtakumbuka kwamba kulikuwa na watu wanawashawishi kwamba tupande kwenye miti tukae huko polini kwa sababu tuna Mungu anakuja tunapaa naye huko mbinguni. Utakumbuka pia kuna mtu alipeleka watu anasema tujiue kwa sababu tukiingia kwenye moto huu tukichoma nyumba hii tufe wote, basi wote tuna nafasi ya kwenda huko mbinguni, na watu wakakubali. Kwa hiyo si mambo mageni. Na Biblia inasema waziwazi, zijaribuni kila roho, muone kwamba ziko zimetokana na Mungu. Jinsi gani za kujaribu Mungu? Biblia imeweka kila kitu, inaeleza kila kitu, uchaji wa Mungu ukoje, ni nani huyo anayeitwa mcha Mungu. Kwa hiyo ni juu ya Watanzania. Ndio maana kila wakati tunakuwa na vipindi vya kukemea haya madudu, lakini pia kila wakati tunaelekeza njia iliyo sahihi ya kumcha Mungu. Mtu wa Mungu ambaye anamcha Mungu hawezi kuanza kumwaga damu ya mtu, kwa sababu kumwaga damu ya mtu ni laana. Unaona, hawezi kuwaza kuona anaabudiwa. Ndio maana mtu yeyote anapoingia kuabudiwa tayari huyo anakuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo kwa ufupi tu niseme huyo Zumaridi ni miongoni mwa wale watu ambao ni hawa maroho ambayo umeshayasikia miaka na miaka. Hii sio geni, vipo mingi katika nchi kama nchi nyingi kama Nigeria, kuna hata kule Marekani kuna mtu mmoja alikuwa anawaambia watu lazima waingie kwenye pango ili waweze kufa humo na watamuona Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vingi vingi. Sasa kwa sababu watu wengi wanaweza kuona hili hivi ni vitu jambo kama hilo ni dogo, ni geni, lakini lishatokea. Huyu mama anauza watu. Sasa anauza watu na anauza watu kwenda kufanya kazi huko, lakini ni jukumu la serikali kwamba hawa watu ndio wale wengine wameshapatikana wanafanya biashara za dawa za kulevya. Tumesharipoti sana hapa Tanzania. Sisi kwa viongozi wengine hatuna hatia, kwa sababu hayo mambo tumeshayasema sana, tumeshasema maroho hayo. Kuna mwingine anajitokeza huku anasema yeye ni Mungu. Hivyo Watanzania wawe macho, wawe macho katika kizazi hiki. Wengi watapotea sana na wengi watakufa wakifikiri ni njia ya kwenda kumuona Mungu, kumbe wanakwenda jehanamu. Ni wasii wa Tanzania waachane na maroho hayo, waachane. Wako viongozi walioitwa na Mungu, wanaifundisha kweli ya Mungu. Kwa hiyo warudi. Nimeona kwenye mapicha kwenye YouTube yule mama, Tofauti kabisa. Ni maimani yale yale ya watu kuwaingiza watu kwenye kujichoma. Yule mama angeweza kusema kwamba yeye nyumba yake akalipua wote wafe, na wale watu ungekubali. Ndio madhara ya imani. Kuna maimani mengi, lakini watu wametahadharishwa wazipime kila imani. Je, ni zimetokana na Mungu?